Msikilizaji, hivi sasa ni saa 11 dakika ni ya 28. Kama ambavyo nilikujuza, ikifika majira haya moja kwa moja tutaungana na jeshi la zimamoto na uokoaji, na kwa siku hii ya leo tunaongelea ajali za barabarani na ushiriki wa jeshi la zimamoto. Lakini kabla ya yote hatujaelekea huko, hakikisha unafika Lerai Dry Cleaners, maana kuna mambo mazuri na hayo mambo mazuri ni kwa ajili yako msikilizaji. Hakikisha haukosi, unamwambia mwingine na mwingine pia anamwambia mwingine. Lerai Dry Cleaners wana zaidi ya miaka 18 katika utoaji wa huduma bora za ufuaji wa nguo na kunyoosha kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kama unajisikia uvivu basi ama una mambo mengi sana, unaweza ukapeleka pale Lerai Dry Cleaners wakakuwekea mambo sawa sawa. Wanafua nguo kwa kutumia mashine za upepo na pia zipo mashine za kufua kwa kutumia maji na wanakausha nguo kwa mashine. Kwa upande wa mapazia na kapeti, wanazo zile mashine heavy duty za kufulia ambazo hazitaondoa ubora wa ile nguo yako ama kile ambacho unakuwa umekipeleka pale. Lakini pia zipo mashine laini maalum za kufulia mashuka, mablanketi madogo kwa makubwa, zile bed covers, majoho, mapazia, seat cover za magari, shela na magauni ya harusi. Pia wanazo dawa original za usafi wa vitu mbalimbali kwa matumizi ya ofisini, nyumbani, shuleni, kwenye gari yako na za kusafishia furniture mbalimbali. Kama unahitaji nyumba yako inukie vizuri, pia kuna air fresh za kutumia ndani na sehemu nyinginezo. Lakini pia kuna antibacteria liquid soap, unaamini unafahamu hivyo msikilizaji. Lakini sehemu sahihi zaidi ukiwa Dodoma ni pale Lerai Dry Cleaners. Na wana huduma ya express pia inapatikana. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba za simu 0746 85 42 29 ama 0746 80 33 30. Wanapatikana mtaa wa Mtendeni Uhindini jijini Dodoma. Mitambo mipya, ufuaji mpya, huduma mpya, Lerai Dry Cleaners ndio baba lao kwa mkoa hapa wa Dodoma. Mambo ndivyo ambavyo wanakuwa wananishika mkono pia mpaka majira ya saa 11 dakika ya 55. Kama ambavyo nilikwambia, majira ya saa 11:30 tutaungana na mrakibu msaidizi Stephen A. Kate, afisa mawasiliano kwa umma kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa siku hii ya leo. Mada nimeshatambulisha kwamba ni ajali za barabarani na ushiriki wa Jeshi la Zimamoto. Karibu sana, habari ya kwako?
Habari yangu ni njema kabisa.
Habari za majukumu kuwatumikia Watanzania.
Tunashukuru Mungu. Tunaendelea kuwatumikia Tanzania. Sisi tunafanya kazi siku 7 za wiki, masaa 24, mwaka mzima tuko live.
Kwa sababu nyinyi ni watu wa kazi.
Watu wa dharura, watu wa kazi, kwa hiyo tunaendelea kutekeleza majukumu yetu.
Sawa, naomba tuanzie hapa kwenye mada yetu ya siku hii ya leo, ajali za barabarani na ushiriki wa jeshi la zimamoto na uokoaji.
Naam, leo ningependa Watanzania, wananchi wote wanaoishi ndani ya Tanzania wajue umuhimu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika ajali zinazotokea barabarani. Unajua, huwa tunaelekeza majukumu yetu ya msingi. Kwanza jina lenyewe Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kauli mbiu yetu kuokoa maisha na mali. Kwa watu tunaokoaje sio kwenye mioto tu, lakini pia maokozi katika maeneo mbalimbali. Sasa kuna maokozi ambayo tunafanya kwenye majengo marefu, maokozi kwenye moto, maokozi kwenye water bodies kwa maana kwenye maji, maokozi ya ajali za barabarani, maokozi ya mtu kujifungia si ndani, mtu ameshindwa kufungua mlango, maeneo kadha wa kadha. Sasa leo tumeamua tugusie kipengele kidogo cha ajali za barabarani.
Ndio.
Watu wengi sana tunapata mito mingi sana ya moto, lakini kuna baadhi ya watu bado hawajajua tunashiriki vipi kwenye ajali ambazo zinatokea barabarani. Kitu cha kwanza kwenye hizi endapo ajali imetokea, kitu cha kwanza ambacho tunakufanya ni kuokoa. Kama kauli yetu inavyosema, kuokoa maisha na mali. Hiyo kwa kitu cha kwanza tunaenda kuokoa, aidha ni mali ama ni maisha ya binadamu. Mara nyingi sana ajali za kwanza zinatokea barabarani, unakuta kuna watu wamebanwa, kuna mtu kaumia. Sasa mwokozi anafanyaje? Tukienda kwenye jukumu lingine ambalo tunatekeleza ni kufanya huduma ya kwanza. Kwa hiyo unapofika pale, kitu cha kwanza kama ni kile chombo cha usafiri ama usafirishaji kimepata ajali, ama kama kuna mali ambayo inatakiwa iokolewe, basi itaokolewa. Kama kuna mtu amebanwa, yuko kwa maana yuko trapped, kuna mtu ameshikwa na vyuma, kama ni boda boda, kama ni gari ama chombo chochote kile kinasafiri, iwe ni treni au kadhalika. Kitu cha kwanza ni kuokoa maisha ya yule yule binadamu ama ya huyo mtu.
Ndio.
Lakini kitu cha pili, inabidi mtu huyo apewe huduma ya kwanza kabla hajafikishwa hospitalini, kwa maana ya kwamba kupunguzia majeraha ama majeruhi ama kuweza kumsababishia mtu huyo aendelee kuwa hai. Kwa hiyo lazima au niseme kitu kimoja hapo ambao Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya kwenye ajali zote za barabarani, maana yake ni kwamba baada ya kufanya uokoaji tunatoa huduma ya kwanza kwenye eneo husika, ama mtu anaweza akapewa huduma ya kwanza wakati akipelekwa hospitali. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupata taarifa kwa ajali yoyote ambayo inatokea barabarani. Kwa ajali yoyote ambayo inatokea barabarani. Hata kama bodaboda wamegongana, wameburuzana, wamefanya hiki na hiki na hiki. Kuna watu wengi sana wanaokolewa ama wanachukuliwa kwenye ajali za barabarani, wanakimbizwa hospitali pasipo kujua ameumia nini kwenye mwili wake ama amepata madhara kiasi gani. Sisi tuna wataalamu wa huduma ya kwanza, lakini pia tuna matabibu ama madaktari ambao wanafahamu. Kwa hiyo wanaweza wakamfanyia ile tunaita primary consultation ya kujua mtu ameumia wapi. Ama tunafanya primary tunaita kusoti kujua watu wameumiaje. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tunakifanya ni kutoa huduma ya kwanza. Wewe ushajua kuna kitu moja inaitwa triage, kwa maana ya kujua nani ameumia nini, ameumia wapi na anatakiwa apewe huduma gani. Mfano, nikupe tu mfano. Inaweza katokea ajali ya basi. Katika ajali hiyo kuna watu hawajaumia kabisa, kuna watu wameumia kidogo, kuna watu wameumia sana, kuna watu wamepoteza maisha. Kwa hiyo unapofika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kitu cha kwanza ni kufanya sorting, tunaita kitaalamu inaitwa triage. Primary triage anaifanya mzima moto, anaifanya kwenye tukio. Lakini secondary triage ataifanya daktari mtaalamu zaidi anapofikishwa hospitali. Triage maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni kufanya sorting ya majeruhi na kujua huyu mtu ameumia kiasi gani. Nitoe tu mfano mwingine. Mimi kama mzima moto naweza nikafika kwenye tukio na nikasema, jamani, ambao wamepata majeruhi naomba waje hapa kwa ajili ya matibabu. Wanaonyanyuka wote kuja kufuata kwa ajili ya matibabu hawajaumia sana. Ila kuna watu nakuta ameumia, ana damu zinatoka kwa wingi. Kuna mtu nakuta na ameumia labda amepata mshtuko wa moyo. Kuna mtu nakuta ameumia labda ameumia uti wa mgongo. Wale watu bila kuwa mtaalamu huwezi kujua huyu ameumiaje, ameumia vipi. Kwa hiyo wazima moto ndo watafanya sorting ama wanafanya triage ama kugundua mgonjwa yupi nimpe kipaumbele kwa ajili ya kwenda kupata msaada zaidi hospitalini.
Sawa. Sawa, natamani tusalie hapo hapo. Huwa inachukua muda gani nyinyi kuarifiwa kwamba kuna ajali sehemu fulani mfike?
Sisi tunafika kwenye tukio mara tu baada ya kupata taarifa. Yaani mzima moto yuko kituoni anasubiri matukio. Sisi mwendo wa kutoka ofisini na maandalizi yetu yote, kwa sababu tumejiandaa muda wote, haitakiwi kuzidi dakika 3.
Ndio.
Kwa ndani ya dakika 1 unakuta gari ya zimamoto imeshaondoka. Yaani watu wamepanda gari na gari imeondoka ndani ya dakika 1, na haitakiwi kuzidi dakika 3. Kwa hiyo kufika kwenye tukio inategemea na hali ya barabara, umbali kutoka ofisini kwetu mpaka kufika kwenye tukio. Hiyo inategemea na mazingira tofauti tofauti na kuwahi kutoa taarifa pia. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza katokea ajali, watu wakaanza kutoa watu, watu wakaanza kunyanyua gari, wakakimbizwa hospitali, sisi hatujapata taarifa. Tunafika tunaweza kukutana na alama mmechelewa. Lakini je, nani ametoa taarifa? Utoaji wa taarifa mapema ndo kuwahi kwetu sisi kufika.
Sawa, labda mwananchi ameshawapa taarifa, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tunasema kwa Kiswahili tuseme tunasema labda barabara mbaya mpaka mfike ni mbali.
Naam.
Sasa mwananchi huyu anatakiwa afanye nini kipindi ambacho nyinyi mnakuja?
Ndio. Ndio. Nakuja kuelezea kwenye hizo tahadhari sasa. Baada ya kusema hapa nilikuwa naelezea kwanza umuhimu wa zimamoto na uokoaji. Lakini kitu kingine ukiachia kutoa huduma ya kwanza, zimamoto ni, sisi tuna vifaa vya kitaalamu kwa ajili ya kukatia, kuvunjia, kutanulia. Endapo kama imepatikana dharura ya aina yote, mtu amebanwa, ameshikwa bana vyuma na nini, unapotuita inakuwa ni rahisi kuweza kumtoa huyo mtu, awe amepoteza maisha, awe ni mzima, na tunatarajia watu wawe wazima.
Tuna vifaa maalumu kwa ajili ya kukatia na kuvunjia pamoja na kutanulia. Kwa hiyo unaweza kuta madhara yanakuwa ni kidogo sana. Sasa kuna tahadhari za kuchukua kwa huyu mwananchi. Mara nyingi sana ajali zinapokuwa zimetokea, kuna hao tunaita, kuna first responders, kuna second responders, lakini kuna third responders. Mtu wa kwanza kufika kwenye ile tukio ndio first responders, ama mtu wa kwanza ambaye limemtokea ni first responder. Huyo ndio mtu ambaye anatakiwa atoe taarifa mapema ili tuweze kufika. Lakini pia kuna wao watu wanaitwa mashuhuda, mtu anafika anaanza kuvuta mtu, mtu anaanza kumtoa mtu. Tahadhari ambazo tunazitoa kwa huyo mwananchi, inatakiwa afanye vitu kwa tahadhari kubwa sana. Kitu cha kwanza, kama ni gari imedondoka, kitu cha kwanza cha kudili ni maisha ya mtu. Ile mali tuachane nayo, maana hatujui. Magari mengi sasa hivi yanasafirisha kemikali, yanasafirisha mionzi, yanasafirisha sumu. Sasa tunavyokimbia kwenda kutafuta, unakuta kabisa container imedondoka, unaanza kimbia na ile mali kutafuta nini ambacho kimo ndani, nini kimebebwa. Hiyo tunamtahadharisha sana mwananchi, hatakiwi kufanya hivyo, maana inaweza ikampelekea madhara ya mwenyewe kiafya au akapoteza maisha kabisa, maana hatujui watu wetu wa madereva wetu wamebeba kitu gani. Kitu cha pili ni wale majeruhi ambao tunaenda kuwaokoa. Tunafurahia sana wananchi, kuna bodaboda ambao sasa hivi tunaita maafisa usafirishaji, kuna watu wa bajaji, kuna wananchi, kuna mashuhuda ambao wanafika kwenye tukio. Ni kweli kabisa wanafika kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wamepata ajali. Ni jambo la heri sana, lakini wao wanachukua tahadhari gani? Kitu cha kwanza, kama mtu anatokwa damu, mtu amechubuka, hem tujitahidi basi kujiangalia na si afya zetu wenyewe. Mfano, huyo mtu anatoka damu, wewe mwenyewe labda una vidonda na mchubuko, unaweza kumsababishia madhara kiafya, mkamwambukiza magonjwa, au yule majeruhi kama ni mwathirika ugonjwa fulani, anaweza akakuambukiza wewe mwenyewe majeruhi. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa lengo zuri kabisa la kumsaidia, la kumuokoa, lakini mwisho wa siku ukasababisha madhara aidha kwake au kwako, ukasababisha madhara zaidi. Kitu kingine cha kuangalia, je, mtu huyu ameumia kiasi gani? Kama huwezi kujua mtu yule amebanwa, mfano mzuri, mtu amebanwa labda miguu, amebanwa kiuno, wewe unafikiri unaanza kumvuta, mwisho wa siku unaweza kusababisha madhara ya mgongo, ukavunja kabisa na uti wa mgongo, ukasababisha madhara zaidi. Kwa hiyo lazima wananchi tunaoenda kama ni first responders, tunafika kwenye matukio wa kwanza, tuangalie tukio hili na limudu, haliwezi kunisababishia madhara zaidi. Kuna wengine wanaweza kaenda kwenye tukio, wewe unafanya A, yeye anafanya B, mwingine anapora, mwingine anafanya hiki, kuna magari ya mafuta yanadondoka, mwingine anasababisha moto.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wananchi tuchukue tahadhari kubwa sana. Issue kubwa ya kufanya kabla ya kuanza chochote, lazima tuwataarifu jeshi la zimamoto na uokoaji kupitia namba yetu ile ya dharura namba 114 moja kwa moja. Wakati aidha unaanza ama unachukua hatua za awali za kuokoa aidha ni mali ama maisha ya huyo mtu, wakati jeshi la zimamoto na uokoaji wako njiani. Na sometime unaweza yule wewe uliyepiga simu mkashauriana nini kimedondoka, ajali, hali ajali ikoje, kuna watu wamebanwa, kama wako hai naomba uwaache.
Huku.
Kama mtu amebanwa hiki, naomba usimvute, usifanye hiki na hiki. Unaweza kukupa ushauri wa kitaalamu ukajuta umemtoa yule mtu akiwa na madhara kidogo ama hujamsababishia majeruhi mengine zaidi.
Sawa, msikilizaji, ni saa 11 dakika ya 41, 0735 78 78 20. Nambari hiyo inakuwezesha moja kwa moja kushiriki nasi kwa siku hii ya leo, tukijikita kwenye ajali za barabarani na ushiriki wa jeshi la zimamoto. Tupo na mrakibu msaidizi Steven A. Kate ambaye pia ni afisa mawasiliano kwa umma kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Dodoma.
Naam. Kitu kingine kwa tahadhari kwa wananchi ambao wanaokoa watu. Unakuta kuna ajali imetokea barabarani, watu wamedondoka ama watu wamepata ajali. Mtu anakimbia na bodaboda yake, anapaki pale pale barabarani, alafu anaanza kuokoa watu. Je, tuna uhakika gani kama wewe umepaki kwa tahadhari? Kwa sababu sisi tunavyokwenda ile gari yetu ina beacon, kwa maana zile taa tunaita vimulimuli, wengine wanaita hivyo. Ile taa maana yake ni mtu ajue kwamba hii ni gari ya dharura, kuna hali isiyokuwa kawaida, anatakiwa achukue tahadhari. Lakini pia unaweza ukaweka zile triangle, zile pembe tatu ambazo zina mng'ao, angavu tunaita, ziko reflected, unaweka mbele pamoja na nyuma kuashiria kwamba wale watumiaji wengine wa barabara wajue kwamba kuna hali isiyokuwa kawaida ama kuna ajali. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukatumia. Tuna beacon lights ambazo ni za ziada ambazo tunaweza tukaweka, mtu akajua kuna hali isiyokuwa ya kawaida. Lakini kadhalika tunapopaki gari yetu ile mtambo wa kuzimia moto ama maokozi, mtu atajua kuna hali isiyokuwa kawaida. Sasa tahadhari kwa huyu mwananchi ambaye anafanya maokozi, inatakiwa na yeye pia Achukue tahadhari wakati unaweza ukafanya ukaenda kwa lengo zuri tu, unaenda kufanya uokoaji. Je, unakuta mtu huyu hajachukua tahadhari, mwisho wa siku amepaki pikipiki yake, ameenda kuokoa mali ya maisha ya mtu, gari nyingine inapita inaweza ikamgonga, au gari nyingine inaweza ikapita ikapiga pikipiki yake. Kwa hiyo unakuta umesababisha madhara mara mbili, kitu ambacho tunamuomba mwananchi huyu mwenye lengo zuri kabisa la kwenda kuokoa maisha na mali anatakiwa achukue tahadhari zote za kitaalamu, lakini kwa wakati huo au ameshatoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaodili na ajali zote za barabarani kwa lengo la kuja kufanya shughuli kitaalamu zaidi. Tusisubiri mpaka ajali sasa imewashinda. Sikia sasa mtu amebona amebanwa sana kwa zimamoto. Hatutaki tufikie huko.
Aha, sawa sawa.
Naam.
Wakati unakwenda kwelikweli, msikilizaji, fursa ni yako hivi sasa kupiga simu yako kwa 07 35 78 78 20, ukauliza kile ambacho ulikuwa unahitaji kwenye laini ya simu. Halo.
Lozi nani eti Lozi nani Lili, habari yako
Salama kabisa, naomba punguze sauti yako ya redio basi.
hapo vipi?
Tuko vizuri, karibu.
Msiogope hapo ndani studio. Sauti hii ni mwanachama wa chama cha Uvumilivu Salamu Klabu. Majina yangu Michael Mapikipiki, kijana wa bendi mbili, moja Kisasa, moja Nzuguni. Nipo gereji kwangu, kazi inaendelea pembeni Mwangaza FM ndio mpango mzima. Nimemsikia mtaalamu wetu hapo kwa kuweza kutupa darasa lilokuwa zuri. Moja kwanza nampa hongera kwa kutoa elimu. Swali langu lingine, je, amejipanga vipi kuhusu swala zima la kutoa elimu tofauti na hapa Mwangaza FM, yaani kwa maana hiyo sio mjini tu. Je, labda Kibaigwa ameenda lini? Bahi ameenda lini? Kondoa ameenda lini? Mpunguzi ameenda lini? Au ana mpango gani kuhusu kupeleka kule elimu? Mwisho kabisa hizo tunaomba tupate mawasiliano ya hizo namba ambazo labda huenda kuna ajali inakuwa imetokea pindi wakati huo sasa tunataka tupate msaada zaidi. Je, tulikuwa tunaomba mawasiliano. Mwisho kabisa, je, hata usiku saa 9, saa 8, saa 10 labda imetokea ajali kama hiyo, je, wakipigiwa simu wanaweza kuacha mashuka na wakaja kufanya usaidizi wa hilo jambo? Michael Mapikipiki toka Nzuguni, nasubiri majibu hapa.
Asante sana. Saa 11 dakika ya 55, msikilizaji, karibu sana kwa 0735 78 78 20. Waweza kutuma meseji ama kupiga simu. Mimi niko hapa tayari kuhakikisha napokea simu zote. Karibu sana.
Naam, naomba nijibu moja kwa moja swali la Bwana Michael Mapikipiki kutoka Nzuguni. Kwanza na ugomvi naye, nilimwambia nikaribishe gereji kwake nije niwapatie watu wake elimu, naona hajanikaribisha bado. Kwa hiyo Michael Mapikipiki nakuomba sana nikaribishe nije nitoe elimu gereji kwako na watu wako wote wanaopo gereji. Kitu cha pili, swali lake anasema mawasiliano. Namba yetu jamani inayopatikana muda wote masaa 24 siku 7 za wiki ni namba 114 114. Hiyo namba inapatikana mitandao yote ya simu. Ukiona mtandao A unaopatikana piga B, ukiona B iko busy piga, maana kuna watu wengi ambao wanatupigia simu kwa ajili ya dharura. Swali jingine, kupiga simu usiku. Jamani, sisi tunafanya kazi masaa 24. Piga simu muda wowote. Askari halali huwa anapumzika tu kidogo. Hakuna askari anayelala wakati wa dharura. Piga simu muda wowote. Sisi tuko live masaa 24 siku 7 za wiki kwa ajili ya kutoa huduma na kumsaidia Mtanzania.
Sawa, saa 11 dakika ya 56. Kwa upande wangu, wakati unakwenda kwelikweli, natamani niendelee kupita kwenye upande wa message na kwenye simu na kwa hivi sasa tumalize kwa siku hii ya leo.
Naam, nashukuru sana dada Lilian, lakini niseme tu kwamba sisi huduma zetu za kuzima moto na kufanya uokoaji ni bure, hazina gharama yoyote. Kwa mtu asije akapata ajali akasema hapa ni kwa ajili ya zima moto atanitoza gharama hapa, hapana. Sisi gharama zetu hakuna gharama aina yoyote. Huduma zetu za uokoaji ni bure, tunafika eneo lolote. Lakini pia utoaji wa elimu kwenye maeneo mengine, tuna ofisi maeneo yote ndani ya Dodoma. Kwa hiyo tunatoa elimu maeneo mbalimbali, lakini kuna ofisi maeneo yote Dodoma, elimu inawafikia watu maeneo yote. Lakini kwa dharura zaidi, naomba tusisahau namba yetu 114 kwa dharura ya aina yoyote. Asanteni.
Msikilizaji, nikushukuru sana wewe ambaye ulitenga muda wako kuanzia majira ya saa 10 mpaka hivi sasa. Tulianza na salamu, nikapokea simu yako, na uliyebahatika kupata laini basi sio mbaya, hongera kwako. Hata kama laini ni ngumu, hakikisha unajitahidi kupata kwa wakati wote. Tukaja kwenye upande wa mada ukachangia, kuna message ambazo nimepata fursa ya kuzipitia, lakini zingine sijapata fursa ya kuzipitia. Kwa hilo tusameane kwa siku hii ya leo. Lakini kwenye upande wa jeshi la zimamoto kwa siku hii ya leo tulikuwa tunaongelea ajali za barabarani na ushiriki wa jeshi la zimamoto, ambapo tulikuwa na mrakibu msaidizi Steven A. Kate, afisa mawasiliano kwa umma kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji. Mimi naitwa Lilian Vincent, lakini pia Derek Chomi alikuwa hapa kuhakikisha mahojiano haya yote unayapata pale Instagram kwenye Mwangaza Digital, lakini kule Facebook tunapatikana kama Mwangaza Digital, pamoja na YouTube tunapatikana kama Mwangaza Digital. Muda si mrefu tutakwenda kusali kwa pamoja sala ya Malaika wa Bwana. Israel Mbonyi anakuambia nina siri.